Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu. Baba, asante. Hatuna maneno ya kutosha mbele ya uso wako, lakini tunasema asante. Katika siku hizi mbili ukatufinyange, katika siku hizi mbili ukatutegemeze, katika siku hizi mbili mkono wako ulio hodari usipunguke kabisa kwa ajili yetu. Neno lako likatuuishe, neno lako likatufungue, neno lako likawe heri na baraka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie karibu katika siku hizi mbili. Msalimie tu, mgeukie, mgeukie. Mwambie karibu katika hizi siku hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa siku mbili ambazo atatuhudumia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nitakuelekeza kupitia neno la Mungu kile ambacho Mungu amekusudia ndani ya siku hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi 6:15.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15. Tutasoma neno la Bwana kama ilivyoandikwa. Neno la Bwana linasema, akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Mstari wa 14. Waamuzi 6:14.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi niliyekutuma?
Tusome wote. Bwana, katika siku hizi mbili kitu ambacho Mungu ametupa ni kwenda kwa uwezo ulioko ndani yako. Ni kwenda kwa uwezo ulioko ndani yako. Ni kwenda kwa uwezo ulioko ndani yako. Ikiwa kuna kitu ambacho kinatofautisha ni ule uwezo ulioko ndani ya mtu. Na ikiwa kuna kitu ambacho Mungu anakifurahia ni uwezo aliuweka akauwekeza ndani ya mtu. Na ikiwa kuna kitu ambacho shetani hakipendi kwa mtu ni ule uwezo ambao Mungu ameuweka ndani ya mtu kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa kuna kitu ambacho kinatuwezesha kuishi ni ule uwezo ulioko ndani ya mtu. Naposema uwezo ulioko ndani ya mtu ni nguvu na mamlaka inayomwezesha muhusika kufanikisha jambo ambalo anatakiwa alifanikishe katika misimu mbalimbali ya maisha yake.
Kusema uwezo ni nguvu na mamlaka. Sasa hii nguvu na mamlaka inakuwepo ndani ya mtu, lakini vinategemea na nafasi. Kuna kusema uwezo ni ile nguvu na ile mamlaka ambayo iko ndani ya muhusika, ambayo ndio itamsaidia huyo muhusika katika utendaji, katika nafasi yake. Na utambulisho wa uwezo wa mtu ni ile nguvu alionayo muhusika katika nafasi yake na mamlaka. Na ikiwa kuna kitu ambacho kinatamtofautisha mtu kwenye maisha ni ule uwezo alionao. Sasa usiwaze haraka haraka uwezo wa kifedha. Nataka uangalie ule uwezo ambao uko ndani ya moyo wa muhusika, kwa sababu huu uwezo hauko kwenye mwili. Uwezo uko ndani ya roho, au kwa lugha nyingine, uwezo uko ndani ya nafsi ya muhusika. Kwa hiyo unapozungumza uwezo ulioko ndani ya mtu, maana yake leo nikifikiria kufanikisha jambo, siwezi tu nikafikiria kumweka kila mtu kwenye hilo jambo. Ni lazima niangalie nani ndani yake ana nguvu na nani ndani yake ana hiyo mamlaka ya kufanikisha. Ndio maana huwezi kutenganisha uwezo na nafasi. Don't worry, I'll come where you are. Nitakuja hapo ulipo baadaye. Huwezi kutofautisha kati ya nafasi na uwezo. Ukitaka uangalie kwenye mpira, uwezo wa mtu kuwa golikipa ni lazima umpe nafasi ya kuwa golikipa. Leo nikitaka niangalie uwezo wa nani anapika kande vizuri, ni mpaka nikupe nafasi ya kunitengenezea kande nikara. Kwa hiyo Mungu wakati anamtengeneza mtu, anachokihakikisha, anachokiwekeza kwa mtu cha kwanza, Mungu anapofikiria baraka azipitishe kwenye maisha ya mtu, kitu cha kwanza ambacho Mungu anakifikiria kwa huyo mhusika ni kuhakikisha ndani ya huyo mhusika ameweka uwezo, kwa sababu huo uwezo ambao unawekwa ndani ya mhusika ndio kipimo cha nguvu na mamlaka vya kusababisha matokeo ya kifedha, ya kimali kuwepo kwenye maisha. Na uwezo ni kitu cha kiroho. Ndio maana hata kazini kinachosababisha mtu apate bonus ni uwezo ulioko ndani yake. Katika majira yoyote yale ya maisha ya mtu, kama sasa hivi katika nchi yetu kiserikali, wiki hii tunaingia kwenye msimu mpya wa fedha. Ndio maana bajeti ya serikali inapitishwa. Lakini pia katika mwaka Tuko katika msimu wa pili wa mwaka. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho tuko kwenye msimu mwingine ndani ya mwaka. Tuko katika muhula mwingine ndani ya mwaka. Na katika kila muhula mpya, ikiwa kuna kitu ambacho adui anakishughulika nacho kwenye maisha ya watu, ni kuhakikisha anakamata utendaji wa watu wa kufanikisha vitu vyao. Kwa sababu ili mtu afanikishe mipango aliyonayo inategemea na uwezo ulioko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Gideon anapewa taarifa ya msimu mwingine kwa ajili ya kabila lake la Manase. Na kuonyesha mifano ya watu wawili. Huyu ni Gideon, anapewa taarifa, anapata kutembelewa na Mungu na anapewa taarifa kwa habari ya msimu mpya kwa ajili ya ndugu zake wakina Manase. Mungu anapomwambia nenda kwa uwezo wako Gideon, wewe ni shujaa. Maana yake Gideon pamoja ameketi chini ya mti wa mwaroni. Pamoja kila siku Gideon akiamka asubuhi anaenda kwenye mti wa mwaroni, anapepeta ngano, anazipondaponda ngano. Na Biblia inasema zile ngano alizokuwa anazipepeta alikuwa anazificha machoni pa Wamidiani. Kwa hiyo Gideon kwa lugha nyingine, yeye ndio alikuwa tegemeo la familia yake. Gideon kwa lugha nyingine, katika Manase yote ndiye alionekanika ana nafasi, ana nguvu, ana mamlaka, lakini ndio alionekanika ana uwezo katika kufanikisha jambo. Kwa hiyo pamoja Gideon anaonekanika ana uwezo wa kufanikisha jambo, lakini kila akiamka asubuhi anaenda kupepeta ngano. Maana yake Gideon anaishi maisha chini ya kiwango. Na Biblia inasema hata hiyo kazi aliyokuwa anaifanya ya kupepeta ngano bado ilikuwa inampa stress, bado ilikuwa inampa mgandamizo wa mawazo, kwa sababu alikuwa akishapepeta ngano ni lazima hiyo ngano aifiche isije ikachukuliwa. Kwa hiyo Gideon anaamka kila siku anaenda kupepeta ngano, na ilikuwa ndio rutini ya maisha yake. Mungu akimwangalia juu mbinguni, akiangalia mamlaka na nguvu aliyoiweka ndani ya Gideon, akiangalia uwezo ulioko ndani ya Gideon, anaona Gideon anaishi maisha ya chini ya kiwango, lakini tayari kuna msimu mpya kwa ajili ya kabila la Manase. Na ukiangalia katika mgawanyo wa Efraim na Manase, Manase alipewa mgao mdogo sana. Kwa hiyo ukizungumza kwa habari ya umaskini, pamoja Gideon ni maskini sana na anatokea kwenye familia ya kimaskini, lakini uwezo ulioko ndani yake ni rahisi. Gideon akiamka asubuhi anajiona yeye tajiri, lakini kiuhalisia anapepeta ngano. Kuna saa ukiamka unajiangalia, mimi ni mtu mkubwa sana, mimi ni mtu mkuu sana. Kwa hiyo unatengeneza mipango yako kichwani, na ukishatengeneza mipango yako kichwani unaweka matarajio, lakini unaenda wapi? Kupepeta ngano. Kwa hiyo Biblia inaposema Gideon alipotembelewa akaambiwa nenda kwa uwezo wako, wewe ni shujaa. Maana yake serikali ya mbinguni ikimwangalia Gideon inamuona Gideon ni mwakilishi wa serikali ya mbinguni, ndio mtu atakayerudisha heshima ya Mungu ambayo haijawahi kuwepo Manase.
Lakini kwa nini Mungu asimwambie Gideon, nyanyuka kwa miguu yako uende? Mungu anachokiangalia ni nguvu na mamlaka ambayo ameiweka kwa Gideon kwa ajili ya kufanikisha jambo. Kwa tunapozungumza uwezo ulioko ndani ya mtu, kabla hujafikiria fedha na mali, fikiria kwanza nguvu na mamlaka. Mwambie mwenzako nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Gideon anapoambiwa ya kwamba nenda kwa uwezo wako, maana yake kwa lugha nyingine, Gideon, maisha unayoishi si ya kwako, lakini maisha ya watu wako si ya kwao. Nani atakayeweza kubadilisha? Ni lazima Gideon utoke kwenye kupepeta ngano. Ni lazima uhame kwenye kutengeneza ngano ya kula wewe na nyumba yako. Siku zote roho ya umaskini kazi yake ni kuhakikisha mhusika hata kama ana uwezo mkubwa lakini ni mtumwa. Hata kama ana uwezo mkubwa lakini ni mtumwa. Ndio maana maofisini kila mwisho wa mwaka mwajiri wako lazima akufanyie performance appraisal. Lazima angalie uwezo wako wa kufanya kazi, alafu aone huyu tunapoenda kwenye mwaka mwingine mshahara wake uongezeke, apandishwe au abaki pale pale. Na siku zote shetani achukuage watu ambao ni zero, anachukuaga watu ambao wana uwezo. They can think, they can do, they can practice. Au ndo watu ambao shetani anawaangalia. Kwa hiyo ungeweza kuamka asubuhi kila siku kwenda kwenye ule mti wa mwaroni, unamkuta Gideon amekaa pale. Na unaweza ukamdharau Gideon, ukaona ndio maisha yake ameishia hapo, lakini kumbe Gideon ndani yake ana uwezo mkubwa sana, lakini amewekwa kwenye ule mti. Watu wengi sana, Mungu amekupa nguvu na mamlaka kwenye biashara, amekupa nguvu na mamlaka kwenye kazi, amekupa nguvu na mamlaka kwenye maeneo mbalimbali, lakini adui anachokifanya ni anakuketisha chini ya mti wa mwaroni. Hakuna kinachobadilika kwenye misimu mbalimbali ya maisha yako. Hakuna kinachofanyika katika upya kwenye msimu mbalimbali wa maisha yako. Na nitakuonesha kimaandiko. Ndio maana mwanamke, adui akiona ndani ya tumbo lako umebeba watoto wenye uwezo mkubwa, atakachohakikisha ni anauharibu huo uzao ili kuhakikisha anaondoa uwezo ulioko ndani ya tumbo lako la uzazi. Kumbuka, kinachompa mtu nafasi ni uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama vile mtu mwenye uwezo wa fedha. Ni kama vile mtu mwenye uwezo wa kifedha. Popote akitokea lazima apewe nafasi. Mtu mwenye uwezo wa fedha popote anapotokea anapewa nini? Nafasi. Kitu gani kinachompa nafasi? Uwezo. Kwa hiyo tunapokuwa tupo kwenye msimu wa pili wa mwaka, wa kumaliza mwaka, kitu pekee kinachoweza kututofautisha ni uwezo ulioko ndani ya mhusika. Tukiwa tunafanya maombi kesho utaona kuna watu wengi wana uwezo lakini wamekandamizwa. Wengine ni maofisini mmekandamizwa, wengine ni kwenye biashara mmekandamizwa, wengine ni kwenye ndoa mmekandamizwa, wengine ni kwenye maeneo tofauti mmekandamizwa. Kwa sababu aliye na uwezo, shetani anachokitazama ndani yake ni kufinya kilichopo ndani kisitoke.
Ndio maana mimi nilitegemea malaika amshike mkono Gideon amwambie twende, lakini malaika hamshiki mkono Gideon, anampa neno, anamwambia nenda kwa uwezo wako, chukua hatua, toka hapa, nenda kwa uwezo wako, kwa sababu wewe ni shujaa. Maana yake Mungu akiweka uwezo ndani ya mtu, anahakikisha anaweka ushujaa. Watu wengi ambao wamepigwa kwenye uwezo ulioko ndani yao, wengi wao wana hofu. Wengi wao wana hofu. Wengi wao wana hofu. Kwa sababu hiyo hofu inawekwa ndani yao, kwa sababu adui hataki ule uwezo ulioko ndani ya mhusika utoke. Ndio maana utakuta mtu anapitia changamoto ya kupata kazi, kumbe nyuma ya changamoto yake ya kupata kazi, kile ambacho kimevurugwa ni uwezo ulioko ndani yake. Kwa hiyo kwake sio ishu ya kazi, kwake ni uwezo adui ameupiga. Kwa hiyo adui anajua huyu akipata nafasi ya kazi, ule uwezo ulioko ndani yake utaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Gideon anaambiwa nenda kwa uwezo wako, wewe ni shujaa, maana yake watu wengi ambao Mungu ameweka uwezo ndani yao, hofu inawatesa sana, wasiwasi inawatesa sana. Unawaza itakuwaje? Ikishindikana? Vikiharibikaje? Hivi nitaendaje? Hivi nitatokaje? Bwana Yesu asifiwe. Nakupa mfano mwingine. Leo nataka nakuonesha tu, nakupa mwongozo wa maombi utakayofanya siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kesho kazi yangu itakuwa kuwaita watu wenye uwezo waende kwa uwezo ulioko ndani yao, kwa sababu wao ni mashujaa. Nilikuwa nasoma kitu kwenye kitabu cha Kutoka 13, nikamshangaa sana Mungu. Nikamshangaa sana Mungu. Kwa sababu hii ilikuwa ni siku ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Na Mungu akasema na Musa maneno ya ajabu sana. Kutoka 13. Na nikuonyeshe namna ambavyo majira yanaenda na uwezo ulioko ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 13 mstari wa 5 na wa 9. 5, 6, na mstari wa 5 na wa 9.
Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 5 na wa 9. Neno la Bwana linasema, mstari wa 5, itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowaapia baba zako kwamba atakupa wewe, ni nchi imiminikayo maziwa na asali. Ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu. Mstari wa 9, neno la Bwana linasema, nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako na kwa ukumbusho kati ya macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako, kwani Bwana alikutoa utoke Misri kwa mkono wenye uwezo.
Kuna kitu nataka nikuoneshe. Ilikuwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Maana yake hawa watu walikuwa wameingia kwenye msimu wao mwingine. Na walipokuwa katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, kuna kitu cha ajabu sana ambacho Mungu anawaelezea. Anazungumza na Musa. Anamwambia, ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Na mwezi wa Abibu mara nyingi inakuwa ni mwezi wa 3 wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Na kimaandiko huu mwezi unafananishwa na ule mwezi wa Nisani. Itakuwa hapo mwaka atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi aliwaapia baba zao kwamba atakupa wewe. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka wanapelekwa kwenye nchi ambayo si kwamba hakuna wakazi, si kwamba hakuna watu wanaoishi, wapo.
Lakini mahali ambako Mungu aliwaapia baba zao kwamba atakupa wewe. Maana yake Mungu alimwapia baba yake na Mwamori. Mungu ni mbabe. Yaani Mungu alimwapia baba yake na Mwamori, alimwapia baba yake na Muhiti kwamba katika nchi hizi Mungu atawapa Israel. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kipindi cha Musa, ni nchi imiminikayo maziwa na asali. Unaweza ukaona kwamba wanaenda kupewa mahali kwingine, lakini wanaenda kupewa mahali ambako kuna maziwa na asali. Maana yake ni kuna majira yanabadilika katika maisha yao. Maana yake kuna majira yanabadilika katika maisha yao. Ndipo mtakaposhika utumishi huu katika mwezi huu, mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, na hiyo siku ya 7 itakuwa ni sikukuu ya Bwana. Mstari wa 9. Nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako. Itakuwa ni ishara. Anaposema itakuwa ni ishara, maana yake itakuwa ni alama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile lugha ambayo ukisoma kwa haraka huwezi ukaelewa kwa undani hii. Anaposema itakuwa ni ishara kwako, maana yake katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, maana yake Mungu anamwambia Musa, kama nilivyoapa kwa kina baba zake na wakina Waamoni na hao, ya kwamba katika nchi hii ya maziwa na asali nitakupa wewe. Maana yake ni nchi ambayo ni Musa atahusika kuingiza kabila 12 za Israeli. Maana yake Mungu aliapa. Alafu hapa Mungu anamwambia ya kwamba na hiyo itakuwa ni ishara. Maana yake mimi Mungu kuwaingiza nyinyi kwenye msimu mpya, lazima kuna ishara ipo. Sasa anapozungumza ishara ni lugha ya kiagano, kwa sababu any covenant must have a sign. Agano lolote lazima liwe na ishara. Maana yake paka mimi nakuja kukuambia kwamba nchi inaingia kwenye msimu mpya, ndio maana ni mwaka wa fedha. Maana yake bajeti ya nchi yote ya nchi hii, mfumuko wote wa bei, mabadiliko yote ya bidhaa, mambo yake yanafanyika kuanzia tarehe 1 mwezi wa. Maana yake tunapoingia tarehe 1 mwezi wa 7, maana yake kama vitu vimepanda, ni lazima katika ulimwengu wa kiroho na wewe Mungu aupandishe uchumi wako ili uweze kuishi sawasawa na mabadiliko yaliyoko katika mwaka wa fedha. Si jambo tu la kukaa na kusema wabunge wanapitisha bwana, sukari imepanda. Hata walalamike sukari imepanda, haitashuka. Manake katika ulimwengu wa kiroho sisi kunywa maziwa na asali hatuzuiliwi na bajeti ya nchi. Maana yake kama ni kwenye ofisi, kama huu ni msimu wako wa maziwa na asali, maana yake wewe hautakiwi kuzuiwa na kwamba taasisi sasa hivi hairuhusiwi kupandisha watu vyeo. Kwa sababu katika nchi hii Waamoni, Wahiti, Wayebusi walikuwepo. Lakini Mungu anamwambia Musa, kama nilivyowaapia baba zao na hao, ya kwamba kuna taifa litakuja litakaa. Maana yake sikiliza Musa, huu ni msimu mpya ambao kabila zangu 12 za Israeli wanaenda. Na haya ni maelekezo ambayo nayaachilia ya kwamba hiyo itakuwa ni ishara. Maana yake Musa, paka wewe unakuja kuchukua jukumu la kutembea na Israeli. Maana yake wewe kilichokuleta Musa ni kwa sababu nilikwisha hapa, lakini ni kwa sababu kuna agano. Kwa hiyo Musa, ishara ambayo unaenda kuiona ni kwa sababu kuna agano. Nisikilize na nisikiliza. Katika kila familia kuna agano la Mungu katika hiyo familia. Si tu kwamba kuna maagano ya nguvu za giza, kuna maagano ya mizimu. Hapana. Ili Mungu aiachilie familia yako, alihakikisha anaweka agano kwa ajili ya hiyo familia.
Korobo sakaramanda. Kama ni kuna wafanyabiashara, kuwa na hakika kuna ishara mbinguni ya kwamba Mungu alikusudia katika hiyo familia watakuwepo wafanyabiashara. Kama kuna wachungaji, Mungu alikusudia. Kama kuna walimu, Mungu alikusudia. Kama kuna maprofesa, Mungu alikusudia. Kama kuna wakulima, Mungu alikusudia. Na Mungu alipokusudia, ni kuna eneo aliapa ya kwamba katika hii familia eneo fulani litakuwa ni la kwao. Unapoona nakuja kukuambia ya kwamba wewe ni unstoppable, ni kwa sababu kuna ishara. Haijalishi hali ulionayo sasa, haijalishi mazingira ulionayo sasa, Mungu anamwambia Musa kuna ishara. Maana yake hata wewe Musa, mpaka unazaliwa kwenye nyumba, unawekwa kwenye kikapu, unawekwa kwenye bahari, ni kwa sababu na kiapo, ni kwa sababu kuna agano. Kabla sijaweka agano, nawekaga kwanza kiapo. Kwa hiyo Musa, sikiliza, mpaka binti Farao anaacha kuoga kwenye maswimming pool ya ikulu ni kwa sababu kuna agano. Mimi ndo nilimpeleka binti Farao aende kwenye mto akaogelee. Unafikiri ni kitu rahisi mtoto wa mfalme aache kuoga kwenye jacuzzi, aache kuoga kwenye swimming pool, aende akaogelee kwenye mto? Akutane na wale wadudu wanaitwa chunusi, si chunusi wale. Akutane na luba. Ila ni kwa sababu ya agano. Msimu wowote mpya wa maisha ya mtu, Mungu anaweza akateremsha mtu ofisini akateuliwa aje kwenye ofisi, au Mungu anaweza akatengeneza ukame wa bidhaa fulani kwenye biashara. Ni kwa sababu tu ana mtoto wake anataka muingize kwenye huo msimu, ana kitu kingine. Kwa hiyo binti Farao anateremka kule chini. Binti Farao anapoteremka kuogelea kule chini, Biblia inasema akachukua kikapu. Kitu gani kisababisha achukue kikapu? Agano. Agano. Si kitu kingine, ni agano. Ndio maana hata hapa kwenye sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, Mungu anamwambia Musa, pamoja bado mko Misri, lakini kuna nchi ya asali na maziwa. Maana hii ni sura ya 13 na sura ya 14 ndio wanavuka kwenye bahari ya Shamu. Maana yake mnaenda kwenye msimu mpya wa kuvuka. Na mnapoenda kwenye msimu mpya wa kuvuka, iko ishara. Usisahau hili kwenye maisha yako. Kwenye kila agano kuna ishara. Nguvu ya agano lolote ni ishara ambayo ipo ndani ya hilo agano. Nguvu ya agano lolote ni ishara. Nguvu ya agano lolote ni ishara. Pasipo ishara hakuna agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, wakati nasoma nilishangaa sana. Nikajiuliza, wakati Musa anaambiwa maneno haya, ana siku chache sana avuke na Israeli, lakini tayari amemwambia Farao unataka kuondoka. Farao analeta shida, lakini Mungu anamwambia Musa, hii ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Maana yake ninafanya sikukuu hii kuwa ni kielelezo cha wapi nakowapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako. Maana yake Musa, kwa sababu nina agano na wewe ni zao la agano, kwa sababu kuna siku Ibrahim alitoa sadaka, na hiyo siku ambayo Ibrahimu alitoa sadaka, maandiko yanasema utukufu wa Mungu mkubwa ulishuka katika ile sadaka. Na utukufu wa Mungu ulivyoshuka kwenye hiyo sadaka, maana yake Ibrahimu alichokifanya pale ilikuwa ni ibada. Kwa hiyo Mungu aliposhuka kwenye ile sadaka, kumbuka hakuna kitu chenye nguvu katika ibada kama sadaka. Na tunapotoa sadaka, si kwamba Mungu ana shida sana na hela yako. Na tunapotoa sadaka hatumchangii Mungu, anavyo vingi sana, ila anatoa kwa sababu ni kanuni yake ya kiibada, kwamba katika ibada anataka sadaka. Kwa hiyo wakati Ibrahimu anatoa sadaka kwa Mungu, Maandiko yanasema utukufu wa Mungu mkubwa ulishuka sana. Hakuna mahali napopapenda kama hapo. Kwa sababu Ibrahimu alipotoa ile sadaka, utukufu wa Mungu uliposhuka. Alafu maandiko yanasema Ibrahimu akalala katika ule utukufu. Alafu akaoneshwa taifa la Israeli wakiwa utumwani kwa miaka mingapi? 400. Alafu Mungu akamwambia Ibrahimu, watakaa utumwani miaka 400, alafu nitamtuma mtu akawaokoe. Kwa hiyo kwa Musa kuiona ishara hii ya kiagano kwenye mkono wake ni kwa sababu Mungu alikwisha sema Israeli watakaa utumwani miaka 400, alafu nitamtuma mtu akawaokoe. Ukiona na pressure kubwa sana kwa ajili ya nyumba yenu, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako, jua kuna agano lilikuwepo, na huu ni wakati wako wewe Mungu anakuinua ili uwezo ulioko ndani yako uweze kuokoa familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu ni Musa anaoneshwa, lakini hiki ambacho anaambiwa akaokoe Israeli ni kitu ambacho Ibrahimu aliachilia sadaka. Na Ibrahimu alipoachilia sadaka, ile sadaka ndio sadaka iliyotengeneza msimu huu. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize tu, Ibrahimu alikuwa anatoa sadaka kwa Mungu. Maandiko yanasema alipasua wale wanyama zile sadaka, na alipokuwa amewapasua, kikawaida kipindi hiko sadaka ikitolewa, akipasuliwa yule mnyama, anayetoa sadaka anatakiwa apite katikati. Maandiko yanasema alipokuwa anapita katikati, alishindwa kumaliza kupita. Utukufu wa Mungu ulishuka. Utukufu wa Mungu uliposhuka, Mungu akamwambia Ibrahim, hii ni sadaka ya kiagano. Taifa la Israeli wataenda utumwani miaka 400, alafu nitatuma mtu. Kwa hiyo Farao anapomuona Musa, si kwamba Musa tu alilala asubuhi akaamka. Kuna sadaka ya Ibrahim ambayo Mungu alihakikisha ni ya kiagano. Ndio maana hapo nilikwambia unaweza ukasoma tu maandiko yanaposema nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini hii ni lugha ya kiagano ya kwamba sikiliza Musa, kuna ishara kwenye mkono wako. Sitakupa tu fimbo itumie kwa sababu ni fimbo. Hiyo fimbo nitakayokukabidhi Musa ni kwa sababu katika mkono huo nina ishara ya kiagano. Ndio maana kwenye maisha usikopi tu maisha ya mtu. Kwamba Musa ana fimbo na ukabeba fimbo. Ndio maana hata maofisini si kila mtu wa kupigana naye vita, kwa sababu haujui katika mkono wake ana fimbo ipi. Mimi njoo tupambane tu, uniongezee credit, kwa sababu najua kunishinda haunishindi, kwa sababu liko agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikwambia kati ya kitu kimojawapo ambacho Mungu anakiachilia kwa mtu, lazima aachilie ushujaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri wakati Musa ashajaribu kuongea na Farao avuke, Farao anazuia. Alafu Mungu anamwambia tunaingia kwenye sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Maana tunaingia katika miezi April, March in April, mwezi wa Abibu. Lakini Musa, katika mkono wako iko ishara. Maana yake ni lugha ya kiagano. Usisahau hilo, lugha ya kiagano. Usisahau. Mungu anapoweka uwezo ndani ya mtu, ni lazima pawepo na agano na kiapo. Maandiko yanasema na kwa ukumbusho kati ya macho yako. Maana yake Mungu anamwambia katika ukumbusho, maana yake reminder. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna kitu ambacho kinabaki ambacho kitakuwa kinakustua. Maandiko yanasema katika macho yako, maana yake Uwezo wa kuona fursa. Uwezo wa kuona fursa. Sasa ulishawahi kujiuliza kwa nini Musa alipofika kwenye bahari ya Shamu, kwa nini hakwenda kwenye ule mto ambao aliwekwa akiwa mdogo ili aweze kuvuka? Kwa nini macho ya Musa moja kwa moja Mungu alimuonesha akamuongoza, nenda kwenye bahari ya Shamu? Ni kwa sababu kuna kitu cha kiroho Mungu alikifanya kwenye macho ya Musa. Kwa hiyo ikiwa kuna kitu kesho tutakiombea kwa watu, ni macho ya watu. Upofu utoke, utepe utoke. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwombea mtu mmoja, uwezo wake umekandamizwa. Yaani yeye siku zote anaonaga mwaliko wa interview. Interview ikishapita ndo anakuta kwenye email. Hey, na anakwambia mtumishi, na kila siku nafungua email sababu sina kazi. Alafu siku moja inapita ndo nakuta kwamba niliitwa kwenye interview. Nini kimefungwa kwake? Macho. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungwa macho utapita mahali utaona kiwanja kizuri, utasema huku paka kuja kuendelee lini? Baada ya muda unakuta viwanja vimepanda bei. Macho yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako, maana yake maelekezo ya Mungu. Kwani Bwana alikutoa utoke Misri kwa mkono wenye uweza. Angalia, ni lugha ya kiagano inayomuonesha katika msimu mpya, msimu ambao bado hajaingia, ya kwamba Bwana alikutoa Misri. Kwa maana yake ni lugha yenye kumuonesha msimu mpya kabla hajaingia kwenye msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sisi tunaenda kusema kwa habari ya uchumi wetu, tunakabili lango la bajeti mpya, mlango la mwaka mpya wa fedha katika nchi yetu, na tunaukabili kwa sababu kuna uwezo wa Mungu kwetu. Maana yake kuna nguvu na mamlaka ya Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mstari wa 10 anasema, kwa hiyo utaitunza amri hii kwa wakati wake, mwaka baada ya mwaka. Maana yake utatunza amri hii, agizo hili la kuhakikisha mnaingia kwenye msimu mpya mwaka baada ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mwaka baada ya mwaka. Huu ni mfano tu nimejaribu kukupa, mfano ambao unaonyesha vipengele muhimu sana ambapo Mungu anaviangalia kwa habari ya uweza. Mungu anatuonyesha uwezo aliuweka kwa Musa kwenye mkono, na Mungu anaonyesha uweza ulioko ndani yake binafsi katika mkono wake, katika kuvusha watoto wake kwenye kila msimu. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa mfano mwingine wa mwisho. Daniel sura ya kwanza. Daniel sura ya kwanza. Nisomee mstari wa kwanza
Kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa kwanza.
mpaka wa 8. Hapo tutasoma mistari mingi kidogo, alafu nitaielezea.
Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Bwana linasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akausuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, Awape baadhi ya vijana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo kwa muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Anania na Mishael na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina. Alimuita Daniel Belteshaza, na Anania akamwita Shadraka, na Mishael akamwita Meshak, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Mwanzo 49 mstari wa 10. Fimbo ya enzi, mstari wa 9 mpaka wa 10. Yuda ni mwana simba, kutoka katika mawindo mwanangu umepanda. Alinama akajiraza kama simba, na kama simba mke ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Daniel, hiki ni kitabu ambacho ndio kisababisha nikaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Injili yangu ya kwanza kuisikia nikiwa mdogo sana ilikuwa ni ya Daniel, Meshach na Abednego walivyoingia kwenye tanuru la moto, halafu mtu mwingine akatokea, hawakuungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema vijana wanne wa Israeli katika makao ya mfalme wa Babeli. Sio? Hawa walikuwa ni vijana wanne. Sawa eh? Katika makao ya mfalme wa. Lakini ukiwazungumzia hao vijana wanne, Meshach, Shadrach na nani? Na Daniel. Hao walikuwa wanatokea Israel. Lakini hao walikuwa wanatokea kwenye kabila la Yuda. Na kabila la Yuda ni kabila ambalo Mungu aliweka utawala ndani yake. Don't forget this. Usisahau. Kabila la Yuda ni kabila ambalo Mungu alikuwa ameweka utawala. Sasa kama hawa vijana wanne wako Israel, vijana wanne wa Israel wako katika makao ya mfalme wa Babeli. Kwa hiyo mfalme wa Babeli ilikuwa kila akiwaona wakina Shadrach, Meshach, Abednego na Daniel, kila akiwatazama ndani yake yeye mfalme, kinachoingia ndani yake ni hofu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kiti nitoe mfano. Hiki si ndio kiti? Mfalme amekaa kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye kiti. Lakini pamoja mfalme amekaa kwenye kiti, mfalme kila akiangalia Meshach, Abednego, Daniel, wale wote akiwaangalia, ndani yake hofu inajengeka. Sasa hawa wakina Meshach, wakina Daniel, vijana wanne wa Israel wanaotokea kwenye kabila la Yuda, kwa nje hawana ufalme, lakini ndani yao kuna ufalme.
Kwa nini ndani yao kuna ufalme? Kwa sababu kabila wanalotokea Mungu aliweka uwezo ya kwamba kila anayetokea kwenye kabila la Yuda ndani yake kuna ufalme na kuna ukuhani. Kwa hiyo yoyote aliye na nguvu ya ufalme akawa ana ukuhani, maana yake ule ukuhani wake unaachilia mafuta katika utendaji wake wa kifalme. Kwa hiyo tofauti ya mfalme wa Babeli ya kwamba ufalme wake hauna uhusiano na Mungu aliyeumba dunia, lakini ufalme ulioko kwa kina Daniel ni ufalme ulio na uhusiano na Mungu. Kwa hiyo kwa mfalme wa Babeli pamoja amekaa kwenye kiti, anapoangalia wakina Meshaki, wakina Abednego, anachokiona ndani ya kina Meshaki na Abednego, anaona utawala. Kwa hiyo unaweza ukamuuliza mfalme, kwa nini una hofu na kina Meshaki wakati ni vijana tu wa kawaida? Kwa sababu ndani yake kila akiwatazama hawa, hofu inajengeka. Ni sawa kwenye maisha, unaweza ukajiona ni mtu wa kawaida sana, alafu kuna mtu aliye juu yako. Kwa nini anakufanyia vita? Kwa nini anakufanyia vurugu? Ni kwa sababu ndani ya roho yake anachokiatazama kwako yamkini wewe haukitazami kwa namna hiyo. Kwa hiyo Biblia inasema mfalme akatoa agizo. Kwa nini mfalme alitoa agizo? Ni kwa sababu ndani ya kina Meshaki na kina Abednego, wakina Daniel, ndani yao walikuwa wana ujuzi, ndani yao walikuwa wana uwezo, ndani yao walikuwa wana nguvu, wana mamlaka. Kwa hiyo kwa mfalme wa Babeli kuwaona vijana hawa wanne wako katika nchi yake ya Babeli, alijua kabisa hawa watashambulia nafasi yangu ya ufalme. Kwa hiyo ili niweze kuwadhibiti mimi mfalme, ni lazima wabadilishwe majina. Kwa nini wabadilishwe majina? Kwa sababu anayetoa jina ana nguvu ya kukusimamia, ana nguvu ya kukutawala. Kwa alichokuwa anakitafuta mfalme ni ili awakandamize hawa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo alijua Daniel akipewa jina lingine, Meshaki watakapopewa majina mengine, alijua majina atakayotoa yeye kwenye kiti chake cha mfalme wa Babeli ndio majina ambayo atasababisha wakina Daniel pamoja na Mungu wao waanguke kwake. Hii ni vita ya uwezo. Hii ni vurugu ya uwezo. Lakini ili ageuze mioyo yao ni lazima atoe chakula. Ndio maana watu wengi wanaoota wanakula chakula kwenye ndoto. Si tuko hapa eh? Halo. Halo. Watu wengi wanaoota wanakula chakula kwenye ndoto. Kile chakula wanachokula kwenye ndoto, kazi yake ni kuhakikisha kilichopo ndani yake kinapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu ukishakula chakula kwenye ndoto, ghafla unakosa utayari wa kufanya shughuli zako. Na hii ni kanuni ambayo hata dunia wanatumia. Ndio maana kuna watu hapa kisababisha maisha yako yamekwama ni kuna mtu alikupa chakula amekiwekea dawa, au kuna mtu alichukua chakula akakifanyia ibada ya kiganga. Ndio maana matambiko yanapofanyika, kile chakula kinachoachiliwa waga ni sadaka. Kwa hiyo mfalme anasema, ili niweze kuharibu hawa vijana, nichukue ufanisi walionao, nichukue akili walizo nazo, ni lazima niwabadilishe majina. Nikiwabadilisha majina, lazima wale mtama, no, lazima wale chakula changu. Watakapokula chakula changu, nafsi zao zitageuzwa. Nafsi zao zikigeuzwa, maana yake ule uwezo kwangu hautaniletea shida. Ndio maana Danieli akawahamasisha wenzake wakatae, kwa sababu Danieli alijua ya kwamba chakula hiki ni kila kitaweka unajisi. Kwa hiyo kama chakula hiki ni kila kitaweka unajisi, ule uwezo ulioko ndani yangu utaondoka.
Ndio maana kesho tutafanya maombi. Chakula chochote ulicholishwa kwenye ulimwengu wa roho, iwe una akili timamu, iwe ulikuwa hauna akili timamu, iwe ulikuwa umelala, iwe ulikuwa wapi, ni lazima kikatapikwe ili uwezo ulioko ndani yako uweze kuonekanika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daniel akasema hapana, hatutakula chakula, tutakula mtama na hatutakufa. Usifikiri alikuwa ni maamuzi mepesi kukataa amri iliyotolewa na mfalme. Sasa haijalishi kuna amri ilitolewa kwenye mizimu ya kwenu, haijalishi ilikuwa ni mahali popote ulikopita, halafu ukala chakula pasipo wewe kujua, halafu kilichopo ndani yako kikakandamizwa, kilichopo ndani yako kikawekewa giza. Nimetumwa leo na kesho na watumishi wenzangu hapa. Kazi yetu kubwa ni ipi? Ni kusababisha wewe, kwa sababu wewe ni unstoppable. Wao pamoja wanajaribu kukuzuia, lakini kwa jina la Bwana uwezo ulioko ndani yako utaenda kuonekanika. Baada ya siku hizi mbili, wewe utaenda kwa uwezo wako, kwa sababu ni shujaa. Baada ya siku hizi mbili, vitu vitabadilika kwako. Maandiko yanasema Gideon akaambiwa, nenda kwa uwezo wako, kwa sababu wewe ni shujaa. Jehova ameniambia, pamoja kuna laana za familia, pamoja kuna mikosi ya familia, lakini kuna baraka za Mungu katika familia. Kuna baraka za Jehova katika familia. Kuna baraka ambazo Mungu aliziachilia kwenye familia. Na Mungu anasema ya kwamba hata kama Ibrahimu wa familia hayupo, hata kama kiongozi wa familia hayupo, lakini Mungu alishaapa kwa ajili yako, lakini Mungu alishaweka agano kwa ajili yako ya kwamba baada ya miaka kadhaa kuna msimu mpya utakuja, na katika msimu huu utakuja kuambiwa ya kwamba toka hapo ulipo, vuka uende kwenye eneo lako. Toka ulipokandamizwa, vuka, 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 vuka. Ninakwambia katika jina la Bwana, kuna binti Farao, kwa sababu ya uwezo ulioko ndani yako, atatoka ikulu, atakufuata hapo ulipo. Nasema kuna watu bosi wako ataacha kiti, atakuja kwenye dawati lako, atasema mbona hujavuka, mbona hujapandishwa? Nasema kuna neema ya kuvunja itifaki. Itifaki itavunjwa ikiwa kwa sababu ya uwezo wa Musa. Musa alikuwa ni kichanga, lakini amewekwa kwenye kikapu. Musa alikuwa hawezi kuzungumza, lakini amewekwa kwenye kikapu. Kuna mahali watu wamebanwa kwenye kona, hawawezi kuzungumza, wameweka, wamesaulika, lakini mkubwa atatoka alipo, atakufuata. Huu ni upako wa kwenda kinyume na sheria. Huu ni upako wa kwenda kinyume na sheria. Ninaupenda upako kwa sababu ni upako unaoenda kinyume na sheria. Toka lini wewe binti wa mfalme akaacha majakuzi, akaacha kuogelea kwenye swimming pool, akaenda kwenye mto, kwenye mto ulio hatarishi? Ni kwa sababu kulikuwa kuna agano. Kuna agano kubwa kwenye maisha yako. Kuna makubaliano ya Mungu na ardhi na mbingu. Ndio maana ukazaliwa. Ukiona umezaliwa, jua una agano. Ukiona unaishi mpaka leo, jua una agano. Haijalishi maisha yanakuambiaje, haijalishi hali inakuambiaje, jua una agano, jua una agano, jua una agano. Nimetumwa kwa ajili ya watu wenye maagano. Kuna mahali umewekwa, hauwezi kuzungumza, upo kwenye kikapu, hauwezi kuzungumza, watu wanakupita, lakini Mungu amesema katika kikapu ndipo nabii wangu atatoka. Katika kikapu ndipo nabii wangu atatoka. Musa anaenda ikulu, anaenda ikulu pasipo kutumia mlango mkubwa wenye walinzi, anatumia mto. Ninasema kwa jina la Bwana, kuna mahali Jehova anakupeleka, wamekuzuilia kwenye mlango, wewe hautapita kwenye mlango, hautapita kwenye mlango.
Musa hakupita kwenye mlango. Musa alitumia mto, alitumia mahali ambako si pa kawaida akapita. Ninatabiri juu yako katika mwaka mpya wa fedha wa serikali, barabara zetu za uchumi zitakuwa wazi. Hatutakopa, hatutateseka, hatutahangaika. Ninatabiri katika mwaka mpya wa serikali, niko katika mji mkuu wa nchi, mahali mipango ya nchi inawekwa. Sikiliza Tanzania, tutakaoweka maagano na Bwana kwa ajili ya msimu mpya wa serikali wa kifedha, hatutakwama, hatutababaika, hatutakosa. Mipango itaenda kwa sababu ya uwezo ulioko ndani yako, kwa sababu ya uwezo ulioko ndani yako. Kuna watu wamekusahau, hawajui ya kwamba una uwezo. Kuna watu wamekutupa, hawajui ya kwamba una uwezo. Kuna saa wacha watutupe, wacha watu kandamize, ili uwezo ulioko ndani yako uweze kupiga kelele, uweze kumtoa aliye mkubwa. Sasa hivi hatutaki kudili na wadogo, wacha mkubwa ashuke tulipo, wacha mkubwa ashuke tulipo. Binti Farao anashuka na msafara wake wote, wanamfuata mtoto ambaye baba yake alitafuta kumuua. Kazi ya Farao ilikuwa ni kuua wafalme wasizaliwe. Kuna mtu hata kama uliambiwa ni mbaya, lakini atakufuata ulipo ili akulinde kwenye msimu huu, ili akulinde kwenye msimu huu, ili akusimamie kwenye msimu huu. Biblia yangu inaniambia alikuwepo Esther. Esther alikuwa ni binti wa kawaida, alikuwa ni binti wa maisha ya kikawaida. Esther alikuwa ni binti wa kimasikini, alitokea familia ya kimasikini, lakini alikuwa nyumbani kwa ndugu yake. Maandiko yanasema mfalme akasema anataka mke, lakini kiuhalisia mfalme alikuwa hana haja ya mke, lakini kwa sababu ya uwezo ulioko ndani ya Esther, ni lazima Esther aende ikulu, ni lazima aolewe kwa mfalme. Nasema Mungu akakutengenezee nafasi hata kama hawataki uwepo. Ninasema Mungu akakutengenezee nafasi. Ninasema Jehova akakutengenezee nafasi. Ghafla mfalme anasema sheria hainiruhusu nioe mwanamke nje ya kabila langu, lakini ninavunja sheria, ninamuoa Esther. Esther anaolewa na mfalme, anaenda kwenye nyumba ya mfalme, lakini anakuwepo mtesi wa Wayahudi. Anasahau ya kwamba hawa ni kabila teule ambalo Mungu amelipa kazi maalumu. Biblia yangu inaniambia, Biblia yangu inaniandikia ya kwamba amri ikatoka, barua ikaandikwa, Wayahudi wote wauawe, taifa zima likasikitika. Lakini maandiko yanasema Esther akasema, kwa sababu nina uwezo ndani yangu, kwa sababu nina uwezo ndani yangu, kwa sababu nina nguvu, nina mamlaka, hata kama barua zimeandikwa, hata kama watu wameona msimu wangu wa mwisho, hata kama watu wameona naelekea kuisha, wangapi wananielewa? Hata kama watu wanaona ninaenda kumalizika, lakini kwa kuwa nipo, familia yangu haitaharibika, familia yangu haitaharibika, familia yangu haitaharibika. Biblia inaniambia wakafunga wakaomba. Kwa mara ya kwanza Esther, kwa sababu ya uwezo ulioko ndani yake, akaenda kinyume na sheria, akamkuta mfalme kwenye uwanda, na haikuwa kawaida kwa mfalme kufuatwa na mtu kwenye hilo eneo, lakini kwa sababu ya uwezo wa Esther, mfalme akamwambia Esther, sema neno nami nitasikiliza. Ninasema utaenda mbele ya mfalme na wewe utasema neno, atakusikiliza. Biblia inasema alichozungumza Esther Alichozungumza Esther ndiyo kikawa amini na kweli. Barua zikabadilishwa, Wayahudi hawakufa tena. Na mimi natangaza juu yako, haijalishi nini kimeandikwa, hata kama sheria inasema kilichoandikwa kimeandikwa, mimi ninasema aliye na uwezo wa Bwana anatenda kinyume na kawaida, anatembea kinyume na kawaida. Haijalishi kimeandikwa nini juu yako kazini, haijalishi kimeandikwa nini juu yako kwenye familia, haijalishi kimeandikwa nini kwenye maisha yako, lakini nimetumwa niseme ya kwamba, barua zitabadilika kila mahali, mazingira yatabadilika kila mahali. Sijawahi kuona mwenye uweza akifa kabla ya uweza wake haujawa halisi. Sijawahi kuona anayemtumikia Jehova akafa kabla uweza wake haujawa halisi. Sikiliza Dodoma, sikiliza makao makuu ya nchi yangu nayoipenda. Huu msimu wa rokole, wanaomtafuta Bwana, wanaolia kwa Bwana, Jehova akawaimarishe sana, Jehova akawainue sana, Jehova akakumbuke nyumba zao sana. Ikiwa Esther alienda, ikiwa Esther alienda kinyume na sheria na mambo yalibadilika, I release the anointing. Ninaachilia upako wa vitu kwenda kinyume na sheria. Sikuhubiri upako wa kuponya mafua, nazungumzia upako wa kutikisa vitu, upako wa kugeuza vitu. Can I preach about that? Can I prophesy? Natabiri juu yako, natabiri juu yako ya kwamba chochote kilichosimamishwa, wewe utaenda kinyume na sheria. Utaenda kinyume na sheria. Utaenda kinyume na sheria. Utaenda kinyume na sheria. Ngoja nikwambie, wakati najiandaa kuja Dodoma, wakati natafuta nguo, Jehova akaniambia siku mbili utavaa suti, kwa sababu unaenda kuwaingiza watu katika upako wa heshima, upako wa kidiplomasia kinyume na sheria. Biblia inasema palikuwepo na sanduku la Bwana, na ghafla watu wakaweka vitu wakafa. Daudi akaogopa, akasema hapana, ili sanduku la Bwana lisije ikulu. Nikawa najiuliza kwa jinsi Daudi alivyokuwa anampenda Mungu, kwa nini hakutaka tena sanduku liende ikulu? Kumbe kuna mtu mwenye uweza anayeitwa Obedamu. Obedi alikuwa ni mtu asiyefahamika, alikuwa ni mtu masikini, lakini yeye ndo akapewa sanduku la Bwana na mfalme. Maandiko anasema akakabidhiwa sanduku na yeye akaondoka nalo, akaenda nalo nyumbani kwake. Maandiko anasema kwa uweza ulioko ndani ya Obedamu, baada ya miezi mitatu nchi nzima wakamkao wakamfahamu, taifa zima wakamfahamu, habari zake zikafika kila mahali. Mfalme akaanza kuwauliza watu, huyu Obedamu ni nani? Akaambiwa ni uliyempa sanduku la agano. Biblia yangu inaniambia mfalme akatoka ikulu akaenda nyumbani kwa Obedamu, akasema nipe sanduku la bwana wangu. Let me tell you something, kuna vitu vitaenda kutokea kinyume na taratibu. Watu watashangaa, watu watashangaa, watu watashangaa. Leo nilikuwa namlilia Mungu siku nzima, nikamwambia unataka utupe nini kwa habari ya msimu mpya? Moyo wangu ulikuwa umeinama sana. Akaniambia ninaenda kukufanya uwaingize watu Dodoma katika msimu wa baraka. Ndio maana tukapewa siku mbili. Wiki jana nilikuja kukuandaa, wiki hii nakuja kukupeleka. Koraba shakarabasata. Maandiko anasema kuanzia watumishi wote kwenye nyumba ya Obedamu, watu wote waliokaa kwenye nyumba ya Obedamu walinenepa, Walistawi, walikuwa. Kwa nini waliongezeka? Kwa sababu kuna sanduku lilienda kwa sababu ya uwezo wa Obedamu. Nasema Mungu atatengeneza kisa, kisa kitakachosababisha wewe wakususie, wewe wakuachie. Katikati ya kukuachia wataona mambo yanabadilika, wataona mambo yanabadilika. Yeah. Yeah. Haijalishi walikusahau wapi, haijalishi walikuacha wapi, lakini kuna upako kinyume na sheria kwa wale walio na uwezo wa Mungu ndani yao. Kuna upako kinyume na sheria kwa wale walio na uwezo. Wacha nikwambie, unacholilia ni msiba waliokupa, lakini bado hakijazikwa kitu. Alikuwepo mwanamke mjane katika lango la mji, na Yesu aliingia kwenye msimu mpya ndani la lango la mji, akamkuta mjane analia, anasema mtoto wangu amekufa. Lakini Yesu alitambua ndani yake ana uwezo na yule mtoto ana uwezo. Mtoto atakufaje kabla hajafanya mambo? Ataondokaje? Ninasema kuna watu wanakuwa kazini, kuna watu wamekuwa kwenye biashara, kuna watu wamekuwa kwenye ndoa, kuna watu wamekuwa kwenye elimu ulionayo hauna kazi, lakini nimetumwa mimi kwenye lango lako la msimu mpya, kama Yesu alivyoingia kwenye lango la Ninaini, nije kukwambia haujafa, inuka na uende. Haujafa, inuka na uende. Haujafa, inuka na uende. Haujafa, inuka na uende. Inuka na uende. Orabos. Oh, makarabashanda. Simama bolipo. I feel God. I feel God. I feel God. Nitabariki bahasha. Kesho tutakuwa tuna sadaka yetu ya kiagano mbele za Bwana. Kesho tutakuwa kuna maombi maalum na tutamwombea kila mmoja. Tutakuwa na maombi ya session karibia 3. Na ninakuashua katika jina la Bwana, you are unstoppable. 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 Nyosha mkono wako juu. Baba Mungu wa rehema, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili yao. Mungu aliye hai, ulichokiweka ndani yangu ni mimba ambayo ninasikia uchungu sana, lakini umeleta mahali husika pa mimba hiyo, kupata fursa. Ndani yao wana vitu vingi, ndani yao wana mambo mengi, lakini Mungu wa haki na Mungu aliyekimbilio, ninaiweka wakfu siku ya kesho kwa ajili yao. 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 Umenitumia kwa neno lako la kinabii kwa ajili yao. Na najua Mungu, kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vimeanza kufanyika. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vimeanza kutendeka. Mungu, adui anatamani hata ibada isingekuwepo. Lakini Mungu ni nani anayeweza kazuia jambo lako unapoliachilia kwenye malango ya msimu mpya kwa namna hii katika mwaka na msimu mpya kwa namna hii katika nchi?
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba nguvu zako ondoke nazo mpaka majumbani kwao. Na Mungu wanapoenda kuandika maombi yao ya kiagano, Mungu kawasemeshe nini cha kuandika, Mungu kawasemeshe nini cha kusema, ambacho Mungu siku ya kesho tutakapokuwa tunakuinulia ibada ya namna hiyo Bwana Mungu, itakuwa ni ibada yikorobojoko raboza radaka tekatoya rakojikarabanda. Mungu, naombea ulinzi watoto wako, naombea mkono wako ulio hodari usipunguke kwa ajili yao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubarikie na akulinde mwanangu. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani.